Kila wakati tunatumia teknolojia au tunatumia ujuzi ambao Mungu ametupatia, lakini tunapotumia ujuzi huo ambao Mungu ametupatia, tuutumie kwa mema. Akili zetu zifunguke tuweze kufanya vizuri. Ujuzi utusaidie kufanya vizuri. Sasa huwa ninaumia sana ninapoona mtu anasema kwani kuna ubaya gani? Yaani muona kabisa madudu kabisa, kwani kuna ubaya gani? Hapa anachekelea. Unaelewa kabisa huyu anaenda machinjoni. Mimi huwa ninaangalia kuna ng'ombe wanasafirishwa kutoka Mwanza wanapelekwa Dar es Salaam. Wangejua ile sio lift, wangeruka mapema. Wamepakiwa mle wanakwenda, kuna vituo wanapewa na maji ya kunywa. Utafikiri kuna, kumbe ni rafiki, ni urafiki wa mfugaji na mfugo wake. Anaenda kuuza. Kwani nyama yote inayouzwa Dar es Salaam si ng'ombe wanatoka Mwanza? Wangelijua wale wanakwenda malori kwa malori hivi, wenzao hawarudi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema, nikaona kijana, nilichungulia nikaona kijana anaenda kama ng'ombe anaenda kuchinjwa. Huyo anavutwa tu. Amekutana na binti anasema kule kwetu kuna matandiko ya Misri yana mistari mistari. Kwa wakati ule ilikuwa ya thamani kweli. Anavutwa na vitu. Lakini kwa sababu vilikuwa ni teknolojia ya wakati huo. Jamani, teknolojia ya ufundi iliwavutia wengi. Wamedecorate vizuri, wameweka vizuri, vitu vimekaa sawa, kwa wanaona hapa ni mahali pa kwenda. Tumemezwa wengi na vitu hivi. Mungu atupe neema ya kuchomoka kutoka huko ndani ya juma hili. Na Mungu atusaidie. Afadhali hata wazee. Unajua wazee tumegongwa humo, yaani tumegongana na teknolojia. Hiyo ndio tatizo jingine. Si tusemage tu ukweli. Ilikuwa inakuja hivi na sisi tunatokezea hivi, tumegongana nayo pu. Sasa ulimbukeni unakuwa mwingi, maana unapokuwa umefika mjini kwa siku ya kwanza tutaelewa tu huyu ni mgeni. Kwa mara ya kwanza ninaingia Dar es Salaam nilipata shida sana Mnazi Mmoja. Nilionao magorofa naona kama yananiangukia hivi, bao ni ukweli halisia. Sisi ni wageni na wapitaji katika mji huu. Duniani sio kwetu. Kwa kuwa sio kwetu, tutashangaa vingi. Na bora niendelee kushangaa halafu mpaka niende zangu mbinguni. Niitwe mshamba katika dunia hii, lakini nikamwone Mungu. Sio lazima nitumie kila kitu, lakini nitatumia kitu fulani kwa ajili ya teknolojia hii inisaidie kurahisisha maisha. Ila si lazima niingie kila channel. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sivijui sinaachana navyo tu. Kwani nani alisema nitakufa nisipovitumia? Wengine si watavitumia kwa ajili yangu. Na Mungu atusaidie. Sasa tumegongana navyo huku kwenye utu uzima maskini. Hata mtu anamwangalia anachoposti kwenye status. Afadhali angeposti hata marehemu. Lakini sio vile vitu wanavyoweka watu kwenye nani. Hapo unajiuliza, hivi ni status ya mtu aliyeokoka au alisingiziwa kuokoka? Maana kuna watu wana jina la kuokoka, ila kwa kweli bado. Hakuna mtu mzima kabisa alichokiweka mle. Sasa hivi ndio yule yule au tumtazamie mwingine? Nini ushamba kwenye teknolojia? Sasa ndio tumezibukia uzeeni huko. Ni matatizo haya ndugu zangu. Na mimi nikiwemo ujue. Sasa tunaangalia na kila tukiangalia, yaani unaona kama na hiki nacho ningeweka. Na hiki nacho ningeweka. Bila kuangalia hiki unachoweka kinaleta picha gani? Hamna. Ningeweka. La msingi tu na wewe uonekane umerusha kitu.
Na Mungu atusaidie sana sana. Tumekuwa na shida katika kipindi hiki kwa sababu wengi tumekutana nayo hiyo teknolojia katika mazingira ambayo hatukujiandaa nayo. Sasa hivi ni rahisi kuona mtu hana Biblia ya shilingi 20,000, ana simu ya shilingi 200,000. Jamani, kweli sio kweli?
Kweli.
Yaani Biblia hana kabisa. Na ukimuuliza anahitaji ya msaada. Sasa naomba jamani mnisaidie nipate msaada. Biblia hana. Yaani hana hivi, yaani hana hivi. Wewe si muangalie wewe jirani yako anayo. Biblia anakuwa hana, ila lisimu kubwa kama la mchungaji wake hapa. Analo. Halafu amenunua simu kubwa hivi, hana kazi nayo. Unajua kila kifaa kinaendana na matumizi. Jamani, sawa sawa. Mungu atusaidie. Wewe unataka hilo lisimu likubwa hivi la nini? Lina kazi gani? Una shughuli gani kubwa? Kama sio unahitaji kibarua shetani akugawie cha kufanya kazi zisizo rasmi, ajira zisizo rasmi humo ndani ya hilo lisimu. Sasa anasema hivi wakati yeye mwenyewe anazo. Mimi ninazo. Nyingine hii huku, nyingine hii hapa. Ninazo. Na ni kubwa, zote kubwa. Ni kubwa tu. Hili hapa lina GB 256. Kompyuta kabisa. Na. Lakini nina kazi nayo. Halafu sikwenda kuitafuta, ili nitafuta kwa sababu nina kazi nayo. Mungu alipoona nina kazi na simu za kiasi hicho aliniletea. Mimi nilinyang'anywa na mtu simu niliyokuwa nayo, ilikuwa ndogo tu, ya kawaida kabisa. Niletea. Zote tu zote. Hata bei zake mimi sijua. Ila wakati ukifika Mungu anafungua mlango kwa ajili ya jambo fulani. Sijasema kutumia simu kubwa ni mbaya, lakini najaribu kuzungumza una kazi gani navyo. Ndio maana unakuta wakati mwingine tunashindwa kujizuia kuingia kwenye maeneo yasiyohusika. Akina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na maarifa yaliyowatenga na uovu. Mungu atusaidie. Walitengwa na uovu kwa sababu walimjua Mungu, walikuwa na maarifa kuhusu Mungu, walikuwa na maarifa kuhusu maisha haya, walikuwa na maarifa kuhusu wokovu wao, walikuwa na maarifa kuhusu miungu ya Babeli. Walielewa namna ya kutenganisha Babeli na Israeli. Walijua Yehova ni nani, walijua Mungu wa Babeli ni nani. Naomba vifaa vyetu hivi vya kisasa vitusaidie kujitenga na